Usisahau kusubscribe channel hiyo ya Farijika TV.
Dada, samahani dada yangu. Mimi mwenzako nimepotea, yaani hata sipaelewi huku. Yaani ungejua dada yangu nimetoka Mvuti kwa sababu tu ya mkaka, lakini yaani alivyonielewesha hata sijaelewa. Kwa nilikuwa naomba niazime simu yako, maana mimi simu yangu haina dakika ya message. Nisaidie dada yangu. Asante mwenzangu. Bibi. Alo? Lakini ndo nini? Mbona unanitesa lakini na hali yangu hii jamani? Na hali yangu hii jamani nilokuwa nayo mimi jamani. Mbona nifanyia hivyo? Wapi sasa nieleweshe, mimi hata sipajui, nipo njia panda hapa. Yaani mimi hata sielewi mwenzio. Ehe, kwa hiyo nipite wapi? Ah, basi sawa. Ah, kumbe. Ah, sawa. Ndio. Huo msikiti mimi hata siuoni, msikiti huo upo wapi? Uchochoro gani? Yaani mimi hapa nilipo hata sielewi mwenzangu. Aha, nitakutana na nini? Nyumba ya wageni? Aha, hapo kwenye hizo nyumba? Hapo katikati.
Dada, samahani. Kuna dada nimemwazima simu ameniomba, alikuwa anaongea na simu anaelekezwa njia, sijui amepotea. Hujakutana naye hapa?
Kiukweli mimi sijakutana na mtu yeyote. Yupoje huyo dada?
Dada mmoja mweusi kavaa dela la njano, huku pembeni lina maua maua na kitambaa cha bluu kichwani.
Huyo atakuwa Mariamu mpigaji. Kwa hiyo amekuja tu hapa ukamwamini. Alikuwa amekaa hapo au umekutana naye njiani? Pole dadangu, haya mwana.
Sasa mimi nafanyaje?